Yaani kuwa hakuna anayeenda uwanjani kupata matokeo mabaya. Kila timu inaenda uwanjani inaenda kupambana hadi kupata matokeo mazuri. Kweli tulianza vizuri, mechi tatu za hapa mwishoni hatujamalizia vizuri. Ila kiukweli kuwa tupo katika mpango wetu ule ule wa kupambana kama mwanzoni, ila tunajua mpira una matokeo matatu. Tumepambana, Mungu hajatujalia tupate matokeo. Tunajipanga katika mechi zijazo za mbeleni ili mradi turudishe moto wetu ule ule tulioanza nao. Yanga ni timu kubwa Afrika, inafahamika na imefanya vitu vikubwa, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wenye experience kubwa sana. Sisi tunajiandaa pamoja na technical bench letu, wanatuandaa vizuri, wanatupa mazoezi mazuri ili mradi tukabiliane na mpinzani wetu yeyote wa mbele yetu, sio Yanga tu, yeyote ambaye tutakayekutana naye tutakabiliana navyo tunavyojipanga sisi pamoja na technical bench letu. Kwanzia nianze kucheza mpaka sasa hivi hapa misimu mitatu ya nyuma ligi imebadilika, ligi imekuwa ngumu sana sababu wawezeshaji, watoaji hela, ligi imekuwa ina hela, ligi ina maprofessional wengi sana wapo. Kipindi cha nyuma ilikuwa professional ni Simba, Yanga, Azam tu, ila sasa hivi hadi timu ndogo za maprofessional. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu, ina changamoto sana. Bila kupambana na bila kuwa sawa kiakili, kimwili, huwezi ukatoboa. Imechangia sana ongezeko la wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, imetupa motisha sisi wazawa kupambana, sababu tunajua yule mchezaji wa kigeni katoka kwenye nchi yake kaja hapa kutoa changamoto. Kwa hiyo sisi inabidi tupambane ili mradi tuoneshe na sisi kuwa tuna kitu, na ndio maana ligi yetu imezidi kuwa bora barani Afrika. Kwa msimu huu mechi zote ni ngumu. Yaani zote ambazo nilizokutana nazo tulizocheza mpaka leo hii tumecheza mechi ya 11, nimekutana na wapinzani wote ni wagumu. Ila kikubwa nilikuwa nasikiliza maelekezo ya mwalimu na mwenyewe nafanya jitihada uwanjani, inakuwa rahisi kwangu, ila kila mpinzani nikutana naye anakuwa ni mgumu. Hakuna mpinzani ambaye alikuwa.